Sasa hivi target kubwa ya manabii ni kuvamia kanisa la Lutheran kwa sababu huko ndio kuna pesa.
Ndio ajenda iliyopo.
Hiyo ndio ajenda iliyopo, na wanaopigwa sana ni Waluteri. Na kuna baadhi ya wachungaji wa Lutheran huko hawana maadili. Wanajua kabisa hawa ni matapeli, hawa ni wezi, lakini bado wanawaalika. Na wakija kwenye makanisa yao huko wanaiba pesa. Kwa hiyo hili kanisa lazima lijue kwamba Lutheran lazima wajue kwa Askofu Shoo na uongozi mkubwa wa Lutheran wawe makini kuangalia ni watu gani wanaoalikwa kwenye makanisa yao. Watengeneze mfumo kabisa, kwa sababu wenyewe wana wachungaji tayari. Wachungaji wao wajifunze theolojia ya Kiluteri, waendeshe mambo katika misingi yao, wasialike alike hadi watu ambao hawana sifa. Kwa hawa wa Lutheran, kwa mfano nakwambia mama amepigwa Rava 4 ni Mluteri na amekutana na huyu nabii kwenye kanisa la Lutheran. Aliitwa kama nabii kufundisha pale, baadaye akatagetiwa, wewe njoo tuonane ofisini. Alipofika pale akaenda akatoa sadaka yake kule. Sitaki kumtaja jina lake huyo mama kwa sababu anasema hicho kitu hataki hata baba yake ajue, kwa sababu baba yake akijua atamzuia kwenda hata kwenye mikutano ya watumishi wengine wazuri. Kwa hiyo niwaombe kabisa viongozi wa kanisa la Lutheran Catholic wajiepushe kushirikiana na hawa watu. Wako wengine wazuri, lakini wengi wanajua kabisa hela nyingi na viongozi wenye vyeo vikubwa wako kwenye madhehebu, kwa target yao ni kuvamia huko. Wawe makini sana kulinda kondoo wao.
Kwa mafundisho zaidi ya Mzee wa Neema, tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook ni Spirit Word Ministry na YouTube Saa ya Neema TV. Pia usikose kutazama Top TV Plus. Kila siku utajifunza maneno ya uzima kutoka kwa Mzee wa Neema, Pastor Caesar Masisi. Top TV Plus inapatikana kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kupitia kingamuzi cha Star Times cha Antenna channel namba 116, Continental Decoder channel namba 29 na TV Cables ambazo zinapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Top TV Plus, kilele cha mafanikio.